Njia ya kipekee inayochanganya mazoezi ya mwili na utunzaji wa mazingira, wakaazi wa Jomvu walijitokeza kushiriki katika mbio za matope kwa ajili ya kuhifadhi mikoko.
Sports inaunganisha watu. Sports inapitisha ujumbe kwa wale ambao ni walengwa. So tumekuwa na sports ikiwa huu ni mwaka wetu wa tatu, kuanzia Makupa roundabout, Changamwe roundabout mpaka Kibaoni na mpaka Mikindani, ikiwa ni mbio ya kilomita 7 kuhakikisha kwamba tumepeana hamasa na umuhimu wa mikoko kwa jamii zetu.
Mbio hizo zilifanyika ufukweni, zilivutia mamia ya washiriki waliodhamiria kuhamasisha kuhusu umuhimu wa mikoko katika mfumo wa ekolojia. Wapenzi wa mazingira, wanafunzi na viongozi wa jamii walishiriki katika mbio za matope, sio kwa burudani tu, bali kwa ajili ya kutetea uhai wa mikoko. Misitu ya mikoko inakabiliwa na vitisho vikubwa vinavyotokana na shughuli za binadamu,uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa. Waandaaji wanasema lengo ni kuelimisha jamii na kuhimiza uhifadhi.
Tunajaribu kupeana hamasa ama tunapeana hamasa katika masala ya climate change na haswa kuhusu msitu wa mkoko. Kama tunavyojua, mkoko ni msitu ambao unapatikana katika ukanda wa pwani na pia asilimia 67 ya msitu huu umeweza kuharibika ulimwenguni. Na sisi kama Mombasa pia msitu huu umepata asilimia 70 ya uharibifu. Kwa hivyo tunaongea kuhusu msitu ambao umepitia changamoto nyingi, kwamba tutakapofika mwisho wa siku tuone kwa siku ya leo kwa tumepanda miti ikiwezekana miti 3,000 kama zoezi ya kuchangiza katika hamasa hii.
Purity Mwende, Majestic Digital TV.